ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Tayib, jina langu mimi naitwa Sheikh Abu Jadawi, ni mkazi wa jiji hili la Mwanza
Tunakumbusha sala ya Eid kwa waliochelewa
na ni mtaalamu wa visomo vya ruqya pamoja na hizi tiba za kisunna.
tuweke sutra.
Tayib.
Tunaona leo ni siku ambayo ni siku njema kabisa kwa wale Waislamu wote kwa ujumla.
Tayib.
Labda siku hii wewe unaizungumziaje?
Kwanza ieleweke kwamba Eidul Adha ni moja miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo huu wa ardhi, kwa sababu siku ya leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliukuza utukufu wake na kuutangaza utukufu wake, japokuwa siku zote Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu na ni mkubwa, lakini siku ya leo alidhihirisha utukufu wake na akautangaza utukufu wake pale alipoonyesha huruma yake na upole kwa mja wake Ibrahimu alayhi salam pamoja na mwanawe Ismail, na ikawa ndiyo sababu ya sisi kukomboka kutokana na mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa waja wake hawa wawili.
Kwa upande wa kina mama waliochelewa
Sawa. Kwa wale sasa ambao hawana uwezo wa kuchinja labda, lakini wanatamani kufanya zoezi hili, ni kitu gani hasa ambacho wanatakiwa kufanya ili waweze kuonekana na wao ni moja kati ya watu waliochinja?
Kwanza ifahamike katika dini ya Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi ya mtu kufanya jambo isipokuwa kulingana na uwezo wake. Kwa wale ambao hawajajaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuchinja, wao masulia hayo yanakuwa yameporomoka. Lakini kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo wa kuchinja, wanatakiwa wachinje. Wanachinja wakimfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakifanya tendo ambalo lilifanywa na Nabiyullahi Ibrahimu alaihi salam. Na kuchinja kuna ubora mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa mtu yoyote anayechinja, basi kabla ya tone la damu lile la kwanza kudondoka katika ardhi anasamehewa. Kwa hiyo na unasihi umma wa Kiislamu ambao wamejaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuchinja, basi wachinje, kwa sababu kuchinja kuna fadhila kubwa.
Sawa. Malizia upi wito wako sasa kwa waumini wa dini ya Kiislamu hususan katika siku hii?
Ninachowashauri Waislamu katika siku ya leo wajitahidi kusherehekea Idi kwa kufanya yale aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawasaidie mayatima, wawasaidie wajane, wawasaidie wale wasiojiweza. Ni siku ya kukaribishana, ni siku ya kuhurumiana, ni siku ya kufanyiana upole, ni siku ya kusameheana kwa wale ambao wamekoseana. Basi siku ya leo waitumie kwa ajili ya kutakana radhi. Tayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ukitaka kupata mafundisho yote ya dini, Mwenyezi Mungu anasema nini na Mtume Muhammad anasema nini, ukitaka kupata mafundisho ya tiba, dua, usikose kufuatilia Zainab Online TV na Sheikh Abu Jadawi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.